Katika kuendeleza kitabu chetu cha Riyadhus Salihin, tuko katika mlango unaoelezea masala ya asabru. Leo tutaendelea babu asidqu, mlango unaoelezea masala yanayofungamana na asidqu. Asidqu bimaana ukweli, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha katika Suratu Tauba aya 119, anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu, wakunu ma'as-sadiqin, na muwe pamoja na wale wenye kusema ukweli. Kuonyesha sifa ya ukweli ni sifa ya kila mcha Mungu. Mwenyezi Mungu akawaamrisha waja wake waumini wamche Mwenyezi Mungu, kisha wawe pamoja na wale wenye kusema ukweli. Na pia katika wale watu waliosifiwa wenye kupewa nafasi ya kushufaia watu peponi, miongoni mwao ni as-siddiqun, wale wenye kusema ukweli siku ya Kiyama watapewa nafasi ya kushufaia wenzao, yaani kuwaombea msamaha kwa Mola wao, kuonyesha sifa ya ukweli ni sifa kubwa. Ama hadithi ambazo kwamba zaelezea masala ya kusema ukweli ni hadithi nyingi. Insha Allah zile ambazo kwamba utaweza kuzorodhesha basi utatosheka nazo. Hadithi ya kwanza tukianza nayo, hadithi kutoka kwa Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qala, Mtume anasema inna sidqa, hakika huu ukweli huu, yahdi ila albirri, humpelekea mtu katika wema, ai yurshidu wa yusilu ila albirri, yani alamalu salih. Ukiwa mkweli moja kwa moja una sifa zitakuja kwako automatically, na sio wewe utazifuata sifa zenyewe, zitakufuata wewe pale ukiwa mkweli. Sifa gani hizo? Za kutaka kufanya mambo mazuri. Hakuna mtu ambaye kwamba ameamua kusema kweli kisha akawa ni mwovu katika matendo yake, isipokuwa kila mkweli kwa mara nyingi yavutiwa na kufanya mambo ambayo kwamba ni mazuri. Kuna tija ya ukweli kupelekea kuwa mwema. Wa innal birra, na huu wema, yahdi ila aljanna, wakupelekea mpaka peponi. Bimaana hii cheni na hii silsila ya ukweli ya kupeleka katika wema, wema kupeleka katika pepo. Wa inna rajula, hadithi inasema hakika mtu la yasduku, hatoacha kusema ukweli, hata yuktaba inda Allahi siddiqan, mpaka Mwenyezi Mungu atamwandika katika daftari lake kuwa huyu ni mkweli. Imana lao mtu atazungumza ukweli, atajipamba na kusema ukweli, Basi moja kwa moja mtu huyo Mwenyezi Mungu atamwandika kwa huyu ni Siddiq. Na ukisikia huyu ameandika katika daftari la Mwenyezi Mungu kuwa ni Siddiq, imana wewe ni lugha nyingine ya kubashiriwa pepo. Wa innal kadhiba, na hakika uongo, yahdi ila alfujur, humpelekea mtu katika maovu. Yani hakuna anayesema uongo kisha matendo yake akawa mazuri. Kila mwenye kuzungumza uongo moja kwa moja matendo yake yanakuwa ni maovu. Wa innal fujura yahdi ila an-nar, na huu uovu humpelekea mtu kwenda motoni. Wa inna rajula, na hakika mtu la yakdhibu, hatoacha kuongea urongo, kila siku asema urongo, hata yuktaba inda Allahi kadhaba, mpaka Mwenyezi Mungu atamwandika kwamba huyu ni mwongo. Kuna hatari ya kuzoea tabia mbaya. Ukizoea urongo, Mwenyezi Mungu anaandika katika daftari lake kwa huyu ni kadhabu, ni muongo. Na hiyo ni lugha nyingine ya kutangaziwa adhabu siku ya Kiyama. Kwa ajili hiyo, sifa njema kujipamba ni sifa ya asidqu, jilazimishe kuongea ukweli. Kulil haq wa in kana murra, sema ukweli na haki hata kama ni uchungu kama subiri. Asli ya ukweli huwa ni kitu chungu na asli ya urongo ni kitu tamu. Yaani, ukitaka kujipamba na sifa ya ukweli utapitia magumu. Ukitaka kujipamba na sifa ya urongo utopitia magumu. Bimaana aljannatu huffat bilmakarih, kwa pepo imezungukwa na kila mambo yenye kuchukiza. Wa huffati nari bishahawat, na moto umezungukwa na kila mambo yenye kutamaniwa. Bimaana ukitaka kujipamba na sifa za watu wa peponi itakulazimu kubali na matukio haya ya kuchukiza. Ukweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameupa nafasi katika pepo, mpaka akaamua kila mwenye kusema ukweli duniani Mwenyezi Mungu atampa nafasi za kushufia watu siku ya Kiyama. Ukisikia shufaa, maana yake ni kama ukombozi, kama vile wewe waambiwe nenda pale jela katoe watu watatu, ukaangalie watakao watoe wache huru. Hiyo ndio tashufaa au ukombozi. Siku ya Kiyama, kila ambaye kwamba amejipamba na sifa kusema ukweli, Mungu atampa nafasi ya idadi ya watu aende akawashufaie motoni. Kuonyesha kwa hii sifa ni kubwa sana, mpaka wewe kuwe dhamana ya kwenda kutoa watu motoni wapeleke peponi. Mfano mdogo, sasa hivi wewe hata uwe nani hauwezi kuchukua nafasi kwenda kutoa watu jela. Utakuta kila mwenye nafasi ya kutoa watu jela huyu ana cheo kikubwa katika serikali, na mara nyingi ni rais ndio huwa hutoa nafasi kule jela, nafasi ya msamaha. Nafasi hiyo Mwenyezi Mungu ameiweka akhira kwa wale wenye kusema ukweli, watakuwa idadi yao maalumu, wananenda kule motoni kwa idadi hii, wachague watu wapeleke peponi, kuonyesha kuwa hii ni sifa kubwa mpaka ikapewa na nafasi ya kushufaia watu. Na ukenda kinyume na hivyo, Maanake wewe ni mtu wa motoni na hutopata kushufaiwa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu kila ambaye kwamba anazungumza urongo haitoshi kuandikiwa madhambi, bali Mungu anakulani. Kwa tofauti ya kupata madhambi na kulaaniwa. Ukilaaniwa pia umepata madhambi, lakini aliyepata madhambi hajalaaniwa. Utafanya madhambi, ukisikia dhambi hili limewekewa na laana juu, hiyo dhambi ni kubwa. Hebu mtizame Mwenyezi Mungu aliposema assariqatu wassariqu wassariqa fakta aidiyahuma, mwizi mwivi, aye mwanamume aye mwanamke, hukumu ya Mungu kata mikono yao. Angalia hukumu ya Mwenyezi Mungu hiyo, bimaana wakishakatwa mikono yao unaweza sasa kufanyaje? Kuomba istighfar kwa Mwenyezi Mungu baada ya kukata mikono yao. Na hapo utakuta kama ambayo kuna kitu cha kimadrasa, si cha hapa. Kule madrasa kuna mlango twaita wa sijui niweke katika lugha gani hapa kwetu sisi. Kuna kitu kuanzishwa na kitu kucheleweshwa. Kitu kikianzishwa kina maana na kikicheleweshwa kina maana yake. Yaani hii ni muqaddam, hii ni muakhar. Mungu amesema asariqu wasariqa. Asariqu ni mwizi mwenye jenda ya kiume, yaani mwizi mwanamume. Wasariqa ni mwizi mwanamke. Lakini katika kuwataja aliwapanga systematic, akatanguliza kwanza mwanamume mwizi na mwanamke. Katika hukumu ya kuzini alifanya kidogo opposite, akasema azaniyatu wazani. Azaniyatu ni mzinifu mwanamke, azani ni mzinifu mwanamume. Katika upande wa zinaa Mungu alimtanguliza kwanza mwanamke, katika upande wa kuiba alimtanguliza mwanamume. Utakuta hapa mwanamume amecheleweshwa, hapa ametanguliza, hapa mwanamke ametangulizwa, huku amecheleweshwa. Hii ina maana yake aliposema asariqu wasariqa, mwizi mwanamume, mwizi mwanamke, kata mikono yao, kwa sababu maumbile ya mwanamume 99% yaweza kuiba. Mwanamume ndiye anaweza kuruka ukuta kimaumbile yake, akachukua friji akatoka. Mwanamke mpaka atofautiane na wenzake. Ni baadhi ya wanawake ndio wana sifa kuiba, yaani wengi katika sifa ya kuiba ni wanaume. Mungu akawatanguliza. Haimaanishi kuwa hakuna wanawake wanaoiba, wapo wanaoiba, lakini asilimia kubwa wanaonye kuiba ni wanaume, kwa sababu maumbile yao Mungu amewapa nguvu. Wanawake ni madhaifu. Kuna uwizi wengine mpaka utumie nguvu, ambao maumbile mwanamke mpaka mwanamke avae uwanaume, hata akionekana hakai kama mwanamke. Kwa hapa katika wizi Mungu akamtanguliza mwanamume, sema asariqu wasariqa, mwizi mwanamume, mwizi mwanamke, fakta aidiyahuma, kata mikono yao. Ukija katika uzinifu, Mungu anasema azaniatu wazani, yani mwizi wa kike, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume, piga mboko 100, apige mawe mpaka afe. Kama ni kwenye ndoa, piga mawe mpaka wafe. Kama uko katika ndoa, apige mboko 100. Kwa Sababu gani alitanguliza mwanamke hapa? Mwanamke ndo ana ushawishi mkubwa katika hili kuliko mwanamume. Yaani mwanamke akikutaka wewe hatumii nguvu nyingi, lakini wewe ukimtaka mwanamke utatumia nguvu nyingi, nguvu ya akili mpaka nguvu ya kifedha. Yeye akikutaka hatatumia gharama yoyote, bure bilashi. Wewe ukimtaka kama yeye hataki umpate, lakini yeye akikutaka wewe hata kama hutaki utataka. Akaona hapa katika uzinifu hawa na ushawishi mkubwa kuliko hawa, acha natangulizi hawa. Akasema azaniatu wazani, mzinifu mwanamke na mzinifu mwanamume, piga mboko. Ule mwizi wa kiume, mwizi wa kike, kata mikono yao. Jambo likitangulizwa kisha kwingine limecheleweshwa, eka question mark. Sisi katika madhhabi ya Imam Shafi tuna msingi wetu, tunasema ibda bima bada Allah, jitahidi katika mambo yako utangulize yale aliyoyatanguliza Mwenyezi Mungu. Hayo ndo madhehebu yetu. Mathalan, tukienda haji au tukienda umra, kuna ibada ya sa'i. Sa'i ni kuzunguka vile vilima vya Safa na Marwa. Tuanze wapi? Tuanze Safa, tuanze Marwa? Basi angalia Mungu ameanza wapi? Inna safa wal marwa min sha'airillah. Kwa kuwa ameanza Safa, anza Safa, si Safa hii, Safa ya huko katika viwanja vya Haram. Kujitahidi kuanza na alivyokutanguliza Mwenyezi Mungu, hata katika ibada zako utakuta anasema Mwenyezi Mungu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun, mimi sijaumba majini na wanadamu isipokuwa lengo ni kuniabudu. Wangapi wametajwa hao majini na wanadamu, lakini ametanguliza nani? Jini. Si kuumba majini na wanadamu, hakusema si kuumba wanadamu na majini. Lugha hii utaipata kwingine, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas min aljinnati wannas, ni majini na watu, sio tuna majini. Kwa nini? Kwa sababu wa kwanza kuumbwa na Mola baina mwanadamu na jini ni jini. Kwa kitu kikitangulizwa kina tafsiri yake, kina makusudio yake. Hakutangulizwa kwa limetangulizwa. Sasa hayo si maudhui yetu. Sisi maudhui yetu toka tuonyeshe hatari mtu kuongea urongo na faida ya kuongea ukweli. Tizama Mwenyezi Mungu katika kuwaadhibu wezi, mwizi wa kiume, mwizi wa kike, kata mikono, mzinifu wa kike, mzinifu wa kiume, piga mbati. Lakini alipokuja kuhukumu mwenye kusema urongo, hakusema kata mikono, hakusema piga mbati, alisema tu wa la'natullahi ala alkadhibin, laana yangu ya Mwenyezi Mungu imfikie kila mwenye kusema urongo. Mungu ameamua kutoa laana kwenye urongo, hakuna cha adhabu. Moja kwa moja Mungu amemlani kila mwenye kusema urongo. Mungu hakumlani mwizi, Mungu hakumlani mzinifu, Mungu amemlani mwenye kusema urongo, kuonyesha kuwa urongo ni dhambi kubwa na zito kuliko kuiba na kuliko kuzini, kwa sababu hayo ya kuiba, hayo ya kuzini, asili yake ni sifa ya urongo. Hayo yote ili uzini mpaka ushawishi, mpaka urongo utatumia, ili uibe mpaka utapeli, udanganye. Huwezi tapeli bila kudanganya. Sifa tapeli ni sharti awe mrongo. Hakuna tapeli katika utapeli wake akatumia ukweli. Kila tapeli ila kuibie akutapeli ni sharti ngao yake ni urongo, sio ukweli.
Utakuta hayo ya kuiba msingi wake ni urongo, hayo ya kuzini msingi wake ni urongo. Kwa Mungu akasema huu uongo huu utaupea laana, kila atakayesema urongo nimemlani. Wajua laana ni nini? Laana maana yake ni mtu kufukuzwa katika rehma za Mwenyezi Mungu. Ukisikia huyu amelaaniwa, huyu ni mal'un, maana Mungu hana haja naye tena, fanya utakavyo. Ya Mungu amesema chana mchafanya utakavyo, imana anakusubiri mwacha pata huyu amevuka mpaka huyu, sababu wasikiza mawaidha kila Ijumaa, wasikiza darsa kila siku, wasikiza darsa kila mwaka Ramadhani kadhaa, usikii. Mungu asema chani naye na msubiri, ndio amekulani hivyo. Kama vile mzazi amesema wewe umechoka, mwacheni, chani naye, ndio ashakuachia radhi hivyo. Sasa Mungu amemlani mwenye kusema urongo, na Mtume alisisitiza akasema, alkidhbu haramun walau kana mizaha, urongo utabaki kuwa ni haramu, haufai hata kwa masikhara. Usiozungumza urongo kwa njia ya mitani pia imeharamishwa. Hakuna kutaniana kiurongo urongo, pia utani hauruhusiwi kwenye urongo. Sisi siku hizi ukweli umekosa nafasi, urongo ndo umetawala. Mwanachuoni mmoja alikuwa akisuka makuti. Katika kusuka makuti, mara kasikia mwizi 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 afukuzwa, na lau atashikwa huyo mwizi kwa ghadhabu za wananchi watamtia moto. Ile pale alipo ni wepeupe, hana lolote, siko chumbani, yuko nje na makuti yake. Akamwambia, naomba nifiche, nifiche. Hao watu kwa hasira zao, lao wakanishika hapa nilipo, sina shaka wataniua. Akamwambia, na yeye waniona hapa niko wapi? Sina nyumba, sina chochote kwa kuficha, labda ingia chini ya makuti hayo. Akija watu kuona, akaona kweli ni msaada, akaingia chini katika makuti. Haikupita muda, mara wakaja wakamuuliza, umetuonea mwizi hapa akipita? Kama ndio, hata ndani ya makuti mtoeni mfanyaje? Sasa usiulize wewe uko ndani ya makuti yuko hali gani? Basi wako hawakuamini. Mzee, usitutanie bwana, tuambie mwizi ulimuona ameendea wapi? Tunajua lazima apite. Hapana, haja pia amefika hapa nikamtia chini ya makuti. Hapana, tuambie ameenda wapi. Wakabishana, amini siamini. Hakumwamini yule shekhe, akapita kenda zao. Ni bwana wakupita akatoka. Unafanya hatari hiyo wewe, wajua ghadhabu zao wale wewe. Hapana, mimi najua singekubali. Huo wanadamu siku hizi huwa hawaamini kwanza. Nao ningesema sijamuona, angeweza kutafuta sasa. Lile neno la kwanza huwa ndo hawalipokei. Ningesema amepita hivi pita hivi, wangeweza kutafuta kwa kwanza, lakini nimesema ukweli, sababu wana tabia hawaamini ukweli mpaka wadanganywe. Bimaana ukweli umekosa nafasi, urongo umetawala, mpaka mtu mwambia ukweli wala hakufahamu. Siku hizi waambiwa mpaka dini, kuna dini pale vile, kile dini mpaka A B C D, hayo yote ya urongo. Maana siasa bana, mpaka useme urongo ndio upate kiti. Hapana, waweza sema ukweli akapata kiti. Nategemea ni ukweli gani huo usema. Unajua si kila ukweli husemwa. Ukweli una wakati wake na una watu wake.
Lazima ujue misingi ya ukweli. Ukweli una msingi wa wakati, una msingi wa wale wenye kuambia ukweli. Ukitoka katika misingi ya ukweli, hii ni hatari kwako. Mathalan, utakuta mtu amesimama mwezi wa Ramadhani, yasema ukweli, yambia watu, mimi siku zote miaka 10 miezi 11 mlikuwa wapi? Leo ndo matafuta mayatima au mayatima walikuwa wala nini hiyo miezi 11? Amesema kweli. Matajiri kifika mwezi wa Ramadhani ndio kwa ustadhi, ustadhi, kuna mayatima wangapi huko? Kuna wajane wangapi? Wakajiuliza, hawa mayatima kwa Ramadhani tu, wasiulizi Rajabu, siulizi Shabani, uulizwa idadi ya mayatima, idadi ya wajane wasiojiweza ndani ya Ramadhani. Kwani miezi mingine hawali maroboti, wanakula Ramadhani tu. Ni kweli, lakini ufai kusema Ramadhani. Kusema Ramadhani atafuturu nini yule? Mpelekee listi bwana, hapa kwangu na mayatima kadhaa kadhaa, wajua kwamba huyu alini kukosa, lakini ukisema wakati ule atazuia yule hapo kula kitu. Subiri ifike Ramadhani iishe, bwana wewe, mayatima ndio wako, kwa ratiba yako, hata kama kwa wiki, hata kama kwa siku kadhaa, umemrekebisha. Ukishika mic anza kupayuka na hasira, uko wapi nyinyi? Ni kweli, lakini hatofanya. Nabii Ibrahim alipita pahala Namrud, ukipita na mwanamke mzuri mwenye kupendeza macho yake kumchukua. Alipopita yeye na Hajar, ni Namrud akampenda. Kwamba nani huyu mke wako? Hapana, huyu ni dadangu. Mbona amesema urongo? Sababu lao angesema ukweli katika haya mazingira, basi amehatarisha. Amesema huyu dadangu. Naam, innamal mu'minuna ikhwa, almuslim akhul muslim. Amepata pia Waislamu wote ndugu, wanadamu wote ndugu. Kwa hiyo huo ukweli pia uko na misingi yake. Hata katika vita waweza kusema urongo, nikoje sema urongo, sababu vita ni hadaa. Mtu akisha kuhadaa mara nyingi amekudanganya. Katika vita ruhusiwa. Kwa ajili hiyo urongo, Mwenyezi Mungu hakusema kata mkono, si ameiba akate mkono, amezini piga mboko, alisema urongo akate ulimi, akate mdomo. Hapana, Mungu amemlani. Mbona katika kusema urongo sangemkata ulimi kama vile mwizi amkata mkono, mzinifu mpiga mboko, basi na mwenye kusema urongo kata ulimi wake, kata hizi, atasema tena urongo. Lakini akasema hapana, Mungu akamlani, wa la'natullahi ala alkadhibin. Uthman ibn Affan alimuuliza Mtume, je, muumini uzini? Mwambia ndiyo, muumini anaweza akazini. Akamuuliza swali la pili, je, muumini anaweza akaiba? Akamwambia ndiyo, muumini pia anaweza akadhulumu na akaiba. Akamuuliza swali la tatu, je, muumini anaweza sema urongo? Akasema hapana. Tena aliibuka kwa futi 50, tena akawa mkali. Yaani Mtume ndo alisoma maswali na sahaba wake kwenye kuzini hakumtakasa muumini, kwenye kuiba hakumtakasa muumini, lakini kwenye kusema urongo akamtakasa muumini. Muumini aseme urongo. Kuonyesha kuwa urongo si kitu cha kuchezea, kaa mbali nacho. Hata Mtume Watu walimpenda kabla kupewa utume kwa sifa moja tu, alionekana kuwa ni mkweli. Kwanza ni Muhammad bin Abdillahi, hajakuwa Rasulullah mbele za watu. Makureishi, watu wa Maka waliomzunguka walimpenda yatima huyu, wakampenda kijana huyu kwa sifa moja tu, huyu kijana ni mkweli. Wamekaa na yeye kuanzia ni mdogo, hakuna hata mtu mmoja aliyemwona sifa ya urongo, mpaka wakampa jina, wakamwita Sadiqul Amin, yani mkweli mwaminifu, mpaka jina la Muhammad ikawa lafifia. Wenda wapi? Naenda kwa yule mkweli mwaminifu, kwa kusudia mtume wetu Muhammad. Mpaka jina likapotea kadri ya miaka kadhaa, lilikuwa kujulikana Muhammad ni nani, kujulikana Sadiqul Amin, mkweli mwaminifu. Wao ambao kwamba wanampinga, lakini amana zao kupelekea washikie. Mimi na yeye ni paka na panya, lakini ushakumwona panya akampelekea paka samaki wake amshikie. Sasa Makureishi wa Maka walimpelekea mtume amana awashikie. Wakiwa katika mambo yao umuhusisha mtume, walimwona huyu hasemi urongo, kwanzia ni mdogo. Kila aliyeishi na mtume ametoa ushahidi huu, huyu hasemi urongo. Na ndio sifa iliyomvutia sana Khadija binti Khuwailid kumpenda mtume. Alimwona huyu ni mkweli na ni mwaminifu. Mtu akiwa mkweli, akiwa mwaminifu, waweza mkabidhi biashara yako. Akampenda, akamkabidhi biashara, na alipomkabidhi biashara, kupitia ukweli wake, kupitia uaminifu wake, Khadija akapata faida kubwa miaka yake yote. Alipoanza biashara hajapata faida kama alipomweka mtume karibu. Alipomshika mtume kumweka karibu, awe ndo manager biashara zake, ndo Khadija akabilionea zaidi. Akamwambia, naomba mimi niwe mke wako. Kwani mpenda kwa uaminifu wake, akampenda na ukweli wake. Na hizi ndo sifa mbili ambazo kwamba wafanyabiashara hawana. Siku hizi tutafanya biashara ni sharti wa muongo. Mambo gani haya? Mwambia mtu bwana, hii simu ni original, wajua wazi ni fake, na lazima iuze iende. Kwani ukisema hii simu na kuuzia, lakini na shida ya mouthpiece. Mtu kama hii simu imetumia tu siku mbili, imechoka, taka tumie simu nyingine. Kumbe ametumia miaka 2, anajua mapungufu ya hiyo simu. Na hii simu imenunua 20,000, lakini sababu utakuuza na safari kwa 10,000. Hii simu haina shida bwana. Na siku hizi ili uwe mwanabiashara mzuri, ati sharti ya mrongo. Nasema hizi nguo za Dubai zitoka hapo bondeni, bondeni kwa Somali, zima zitoka Dubai. Mtu achukua paka lebo za uzunguni za katika majizi yake, ukiona bwana hii ya uzunguni. Sisi tutapenda kudanganywa, ndio maana wao ukiona kudanganya kwao sawa. Mtu atengeneza kanzu mwenyewe, vitambara vinunua pale kwa Wahindi, akatengeneza kanzu zake hizo toka Oman, na kwa kutoka Oman. Yaani siku hizi biashara hazinogi bila kusema urongo. Kwa ajili hiyo tujipambeni na sifa ya ukweli, na sisi tuwe ni wakombozi wa ndugu zetu ambao kwamba wameangamia katika moto wa Jahannam. Kwa haya machache, hadha salam ala man ittaba al-huda.